Shirika la Nyumba la Taifa, mapato yetu kwa kweli yamekuwa yakiongezeka kila mwaka. Ukiangalia mwaka 2022 mapato yetu yalikuwa bilioni 257.47 ukilinganisha na mapato ambayo ya mwaka kabla ya 2022, yani 2021, ambayo yalikuwa bilioni 144. Kwa hiyo utaona kulikuwa na ongezeko kubwa sana. Lakini vile vile mnafahamu kuwa mapato yetu yamekuwa yanategemea sana hizi nyumba ambazo tunazipangisha, ambapo mapato vile vile yaliongezeka kwa mwaka 2022, tulikuwa na mapato ya bilioni 90.79 ukilinganisha na mapato ya 2021 ambayo yalikuwa bilioni 89.23. Lakini mauzo ya nyumba, na sisi mapato yetu yanapatikana kwenye upangishaji wa nyumba, kwenye uuzaji wa nyumba, miradi ambayo tunajenga sisi asilimia kubwa tunauza. Kwa mapato ambayo yalipatikana kupitia uuzaji wa nyumba kwa mwaka huu wa fedha ilikuwa ni bilioni 121, na utaona kulikuwa na ongezeko kubwa kutoka bilioni 29 ambazo tulikuwa tunapata awali. Nadhani mnafahamu lile jengo la CRDB makao makuu. Mmeliona lile jengo kubwa? Lile ni moja ya matunda ya National Housing. Lile jengo tumedesign National Housing, tumejenga National Housing na tukawauzia CRDB. Sawa eh? Kwa mapato yanayopatikana kwenye maeneo kama yale ndio mnaona faida yake sasa hivi. Lakini vile vile sisi ni wakandarasi na ni wakandarasi wa daraja la kwanza. Huko mbele katika wasilisho langu mtaangalia baadhi ya miradi ambayo tunafanya. Na kwenye mapato vile vile ambayo tumekuwa tunapata kupitia ukandarasi, utaona mwaka 2021 tulikuwa tumepata bilioni 25.6, lakini mapato hayo yakaja kuongezeka 21 22 mpaka bilioni 43.98, almost bilioni 44. Sasa huu mchanganuo ndio unaokuja kutupatia mapato ya bilioni 257.47. Sasa tuje kwenye faida. Unaweza kupata mapato mengi lakini ndani yake kuna faida, kwa sababu unaweza ukapata bilioni 200 na matumizi yako yakawa bilioni 200 na ukija kuangalia bado ni loss. Lakini kwetu sisi ni tofauti. Katika mwaka huu wa fedha ambao ni 22, sasa ninazungumza 22 kwa sababu ndio tunafunga hesabu za mwaka uliopita wa fedha ambao ni 22 23, na mkaguzi mkuu wa serikali bado hajapita kukagua. Utaona tulifanya au tulitengeneza faida baada ya kodi, amini kabla ya kodi ya bilioni 60.7. Thamani au mizania ya shirika. Assets za shirika actually nazo zimekuwa zikiongezeka. Mpaka mwaka wa fedha uliopita mizania yetu ilikuwa ni ya trilioni 5.04. Ni katika mashirika ambayo yana mizania bora kabisa, trilioni 5.04. Lakini vile vile ukiangalia kwa miaka mitatu mfululizo, wastani wetu wa ongezeko la thamani imekuwa ni asilimia 12 wastani kwa miaka mitatu mfululizo. Na thamani hii tunaiangalia kwa majengo ambayo tunamiliki sisi National Housing. Kuna ardhi ambayo haijaendelezwa bado, yani bare lands.
Lakini vile vile kuna maeneo ambayo bado tunaendelea kujenga. Kwa hiyo ukifanya uthamini, ukifanya valuation, ndio unapata thamani hiyo ya trilioni 5.04. Lakini kingine ambacho tunajivunia, pamoja na kutengeneza faida, tumekuwa tukilipa kodi za serikali. Na kwa mwaka 22/23 kodi ya serikali ambayo tumeshalipa ni bilioni 32.4. Watu wengine wanadhani kuwa labda ni National Housing hailipi kodi. Sisi tunalipa kodi zote ambazo zinahitajika na serikali, na hatujapewa waiver ya kutolipa kodi yoyote. Na kwa kifupi tu, baadhi ya kodi ambazo tunalipa ni hizo: kuwa tunalipa VAT, tunalipa Pay as you earn, tunalipa skilled levy, tunalipa withholding tax, tunalipa corporate tax. Kwa hiyo jumla yake ndio hiyo bilioni 32. Sasa tukija kwenye miradi, tunafanya miradi ya aina gani? Kwanza tunafanya miradi ya uendelezaji wa maeneo ambayo tunayo katikati ya mji, kwenye centers zetu za miji, CBDs. National Housing anamiliki sehemu kubwa zaidi kuliko mmiliki yoyote mwingine Tanzania. Ukienda Kariakoo, City Center yetu ya Dar es Salaam, lakini hata ukienda kwa kina Manyerere kule Musoma katikati pale Majita Street utakuta National Housing zaidi kuliko wengine. Ukienda Mbeya hali ni hiyo hiyo. Kwa sisi tunaendeleza vitovu vya miji yetu kwa kuvunja yale majengo ya zamani. Kuna majengo ambayo yamekuwapo toka miaka ya 40 ambayo yalikuwa chini ya msajili miaka hiyo. Majengo mengine tunayo ya miaka ya 30, 1930 yamechoka. Gharama ya kuya maintain ni kubwa sana. Kwa kinachofanyika ni sisi kufanya redevelopment ya yale maeneo. Kwa tunavunja yale majengo ya zamani na kujenga majengo mapya. Sasa hivi mtaona kuna mradi mpya ambao mtauona kwenye picha zinazofuatia, Morocco Square. Tulikuwa na majengo matatu ya zamani sana. Tumejenga jengo ambalo lina square meters zaidi ya 100,000. Tuna nyumba za makazi pale 100, maegesho ya magari. Tumeenda chini ya ardhi kwa level 2. Tuna eneo la maduka, tuna maofisi, lakini tuna hoteli, apartments vyumba 81, ambapo jana tumeshamkabidhi mpangaji wake, anaanza kufanya fit out. Kwa hiyo utaona uboreshaji. Lakini ukienda makao makuu ya National Housing, zamani kulikuwa na jengo la chini dogodogo, na pale mbele kwenye garden yetu kulikuwa na kibanda English Fountain, mlikuwa mkipita pale mbele mnaangalia. Lakini leo hii tuna jengo la ghorofa 8 zuri. Kwa tunachofanya ni maboresho hayo, kuvunja majengo ya zamani na kujenga majengo mapya. Lakini vile vile tunaanzisha vitovu vipya vya miji nje, tunaita satellite cities. Kawe Tanganyika Packers tuna eka 264. Kwa tunachofanya pale, tunajenga sasa mji mwingine wa kisasa. Badala ya wewe kuja City Center na Kariakoo, mahitaji yako yote unaweza ukamalizia Kawe pale Tanganyika Packers. Na bahati nzuri kwa watu wa michezo kama kaka yangu Abubakar, kutakuwa na sports arena pale ambayo serikali inajenga. Tutawakabidhi ardhi hiyo hivi karibuni, ekari karibu 12 kwa ajili ya kujenga a modern sports arena. Michezo yote ya ndani, matamasha makubwa yatakuwa yanafanyikia pale Kawe, Tanganyika Packers. Lakini aina nyingine ya miradi sasa, katika miradi hiyo ya vitovu vya miji hatuwezi kufanya peke yetu, tunafanya vile vile, tunakaribisha wabia kupitia sera yetu ya ubia ambayo ilizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Miongoni mwenu wengi mlikuwapo wakati wa uzinduzi wa hiyo sera ya ubia. Na uendelezaji unaofanyika, tunajenga majengo ya makazi, tunajenga majengo ya biashara, lakini vile vile na hizo facilities kama za michezo na mambo mengine. Awali tulizungumza mandate za shirika ni kuweza kujenga schemes mbalimbali. Nikitoa historia ya shirika, mliweza kuona skimu ambayo ilikuwa ni ya Operation Ondoa Makuti. Sasa hivi tumekuja na skimu inaitwa Samia Housing Scheme. Samia Housing Scheme ni ya nyumba 5,000 Tanzania nzima. Na tumeanza mradi huu wa Samia Housing Scheme wa nyumba 5,000 katika eneo lile la Kawe. Ukiwa unatoka mjini, baada ya kupita ile roundabout, mkono wako wa kulia utaona kuna majengo ambayo tulianza kuyajenga yakasimama. Lakini ukikata mkono wa kushoto pale pale kwenye roundabout, kama unaenda sasa Kawe sokoni kule, mkono wako wa kulia utaona tayari kuna majengo yameanza kuchomoka. Tuko gorofa ya 4 na nadhani wiki ijayo tunaenda gorofa ya 5. Kila wiki mbili tunamwaga slab ya floor moja, na tuna blocks 10, nyumba 560, na hizo nyumba tunaziuza. Na habari njema ni kuwa tayari tumeshauza 85% ya hizo nyumba zikiwa ndani ya ujenzi. Sasa wakati mwingine ukipita mitaani unaweza ukasikia haya mashirika ya umma yanafanya miradi ambayo ni white elephant, haina tija. Sasa kupitia kwenu tunapenda kuwafahamisha Watanzania kuwa mradi wa Samia Housing Scheme nyumba 560 mpaka wiki hii tumeshauza 85% ya mradi. Tuko ghorofa ya 4, tunaendelea na ujenzi. Kuwa hatufanyi miradi ambayo haina tija, lakini vile vile inakupa picha kuwa uchumi wa nchi yetu unapanda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.